Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, nionapo amani kama shwari.
Oh, ni salama ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama,
Oh,
ni salama kwako,
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama,
rohoni mwangu,
ni salama rohoni,
ingawa shetani ananitesa,
nitajipa moyo kwani.
Kristo ameona unyonge wangu mwanadamu.
Mshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amenipa neema nyingine tena kuwa pamoja na wewe ndugu yangu mtazamaji katika tarehe ya leo na siku ya leo na mwaka uliokubalika mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kipekee ninashukuru kwa sababu ya afya na ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako, lakini pia kwa kupata nafasi nzuri ya kuwa pamoja nami na kunisikiliza kile ambacho Mungu anataka kusema nasi jioni ya leo, jioni ya pekee, jioni ambayo uwepo wa Mungu ni mkubwa na umetufunika. Mbingu na anga ziko wazi kutusaidia. Na kama mlivyokuwa na mtumishi mwenzangu Victor Moleli akiongoza maombi, na leo nitahitimisha maombi ya juma hili kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyonijalia. Kumbuka kichwa cha somo letu ambacho kimekuwa kitutuongoza kwa mfululizo huu takribani sasa wiki mbili, ni muhimu wa maombi ya kinabii na kifalme kwenye lango la majira. Umuhimu wa maombi ya kinabii na kifalme kwenye lango la majira. Na tulikuwa tunaongozwa na Efeso 6:18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, na kukesha kwa jambo hilo na kudumu, na kukesha katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Na tumekuwa na maombi ya siku 4 mfululizo, na leo nitahitimisha, na Mungu akitupa nafasi nitafundisha kipindi kingine kijacho kanuni ya 5 ya maombi ya kinabii, na tutaingia kwenye kile kipengele muhimu cha maombi ya kifalme kwamba ni maombi ya aina gani. Lakini siku ya leo tuna kipindi maalum na maombi maalum kwa ajili yako wewe msikilizaji wangu, na kwa sababu ya wewe unayepita kwenye changamoto. Nilitaka kwa ufupi kidogo tuangalie nyuma ya coronavirus kuna nini, spiritual na physical. Hii itakupa picha kubwa zaidi ya namna ya kuomba mbele za Mungu katika majira na muda na wakati huu. Tunaongozwa na neno kutoka kitabu cha Nabii Isaya 33 mstari wa 6. Anasema hivi: nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, na za wokovu tele, na za hekima, na za maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yako ya akiba. Nataka tuanzie na kusimama kwenye mstari huo kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotujalia. Anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, bila kujalisha kwamba unapita kwenye wakati gani. Lakini kusudi la Mungu ni kwamba uwapo mtoto, nyakati zako ziwe imara. Uwapo kijana, nyakati zako ziwe imara. Uwapo mzee, nyakati zako ziwe imara. Kwa maana yake katika majira yote ya maisha yako, iwe ni asubuhi, iwe ni jioni, iwe ni usiku, katika majira yote nyakati zako ziwe imara. Tena sio imara tu, na zenye afya Tele. Lakini anasema na za wokovu, na tunajua asili ya wokovu ni Yesu Kristo. Ili nyakati zako ziwe imara na za wokovu, unamhitaji Yesu Kristo kwenye maisha yako ili aimarishe wokovu wako. Maana yake ni saa ya kutengeneza kwa karibu sasa mahusiano yako na Mungu kuliko kule ulipoanza kuamini, kuliko kule ulipoanza kumjua. Inawezekana ulikuwa unampapasa papasa Yesu, lakini sasa Yesu anataka awe sehemu ya maisha yako, awe karibu na wewe, awe na wewe asubuhi, awe na wewe mchana, awe na wewe jioni, awe na wewe katika nyakati na majira yote, awe na wewe ukiwa kitandani hapo unaponisikiliza, awe na wewe ukiwa umefiwa, awe na wewe ukiwa na afya njema. Na anasema Filipi 4:4, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kwa hiyo lazima katika nyakati zote Mungu wa wokovu wako awe sehemu ya maisha yako. Lakini katika majira haya tunahitaji hekima ya Mungu, hekima ya kuingia, hekima ya kutoka, hekima ya kuyatambua haya ni majira gani na nini kitupasacho kutenda. Biblia inasema wana wa Isakari waliokuwa wanajua nyakati na majira yao walikuwa juu ya Wayahudi wote. Kwa nini? Walijua haya ni majira gani. Katika uso wa nchi unapaswa kujua haya ni majira gani na nini kikupasacho kutenda katika majira haya. Usipojua haya ni majira gani na nini kikupasacho kutenda, utapata hasara, na hasara utakaopata ni hasara ya maisha yako yote. Kwa hiyo unahitaji hekima ya namna ya kuingia, ya namna ya kutoka. Kama wataalamu wa afya wanasema coronavirus au COVID-19 inatoka kwenye airborne. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata waliopata hawana maelezo ya kutosha ya kwamba walipataje. Unahitaji hekima ya Mungu ya namna ya kuingia, ya namna ya kutoka, ya namna ya kula, ya namna ya kunywa, ya namna ya kuhusiana na watu wengine. Na haya yatawezekana tu kama Yesu Kristo ni sehemu ya maisha yako. Anajua unapoingia, anajua unapoketi. Maana Biblia inasema hata unywele kichwani hauanguki ovyo pasipo yeye kujua. Kwa hiyo ni kipindi kinahitaji hekima ya Mungu na sio hekima za wanadamu. Maana kwa kawaida ni kama vile hekima na maarifa ya wanadamu yameshindwa. Tunahitaji hekima ya Mungu. Maana matabibu wameshindwa, madaktari bingwa, maprofesa wa tiba na afya ya mwili wa mwanadamu wameshindwa, hawana jawabu. Tunahitaji hekima ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini anasema na maarifa, na maarifa na kumcha Bwana ni hazina yako ya akiba. Lakini tunajua maisha ya mwanadamu yamefungwa katika lango la majira. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, aliyaumba kwanza majira, akaweka siku, mchana, asubuhi na jioni. Aliweka kwa kusudi ili huyu mwanadamu anapokuja kwenye uso wa nchi ayakute majira, akute masika na akute vuli, akute na kiangazi. Aliyaweka kwa makusudi ili huyu mwanadamu anapokuja kwenye uso wa nchi avikute viko tayari. Unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo 14, ule Mwanzo 1:14 anasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nawe iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Kwa hiyo kabla Mungu hajamuumba mwanadamu ikawa ni siku ya nne. Kumbuka alivifanya hivi ikiwa ni siku ya nne, na Mungu aliweka majira na nyakati vitangulie kabla kumuumba mwanadamu. Na wasomaji na wanasayansi wanajua ya kwamba mwanadamu ni tokeo la majira na nyakati. Lazima mimba ikae kwa miezi 9 na mtoto azaliwe, majira na nyakati. Na hawezi mama kukonsivu bila majira na nyakati zake kukubaliana. Kwa hiyo nataka nikwambie ya kwamba katika lango hili la majira na nyakati, nani unampa nafasi kwenye ufahamu wako?
Nani unampa nafasi kwenye mindset yako? Kwenye majira na nyakati hizi unamhitaji Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ni mzee wa siku, amiliki na kutawala majira na nyakati zako, ili unapopita katika majira ya mwanadamu, katika majira yote atembee pamoja na wewe. Mnafahamu kabisa kitabu cha Mhubiri kinaeleza kwamba maisha ya mwanadamu yametawaliwa na lango la majira. Wote mnajua ya kwamba Mungu anasema waziwazi juu ya majira yaliyoko kwenye uso wa nchi. Na haya majira hayakuumbiwa wanyama, yameumbiwa wanadamu. Na kama ndivyo, lazima ujiulize maswali ya msingi. Haya ni majira gani kwako, na nini kikupasacho kutenda? Ukijua kwamba haya ni majira gani kwako, hautatembea kama vile unavyotembea. Utaishi kwa adabu, utatembea kwa adabu, maana mzee wa siku yuko kwenye uso wa dunia. Ameyatenga majira haya ili wale wanaomtafuta Bwana wamtafute kwa bidii, wamtafute kwa bidii, na wote wamtafutao watamuona. Unaposoma kwenye kitabu cha Mhubiri 3, nitasoma mistari michache. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Haya ni majira gani na ni kusudi gani chini ya mbingu linalotendeka? Anasema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa, kuna wakati wa kuua na kuna wakati wa kupooza, kuna wakati wa kubomoa na kuna wakati wa kujenga, kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza na kuna wakati wa kucheza, kuna wakati wa kutupa mawe na kuna wakati wa kukusanya mawe, kuna wakati wa kukumbatia, kuna wakati wa kutokukumbatia, kuna wakati wa kutafuta na kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kuweka na kuna wakati wa kutupa, kuna wakati wa kurarua na kuna wakati wa kushona, kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kunena, kuna wakati wa kupenda na kuna wakati wa kuchukia, na kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo katika majira na wakati huu? Kila mmoja wetu ana majira na wakati wake anaopitia sasa. Inawezekana kwako ni wakati wa kurarua, inawezekana kwako ni wakati wa kutupa, inawezekana kwako ni wakati wa kushona. Lakini nataka nikwambie, majira yote lazima nyakati zako ziwe imara, zisiyumbishwe na hali iliyoko kwenye uso wa nchi, zikae katika imani juu ya Kristo Yesu. Haya ni majira gani kwako? Lazima Kristo apate nafasi katika majira yote ya maisha yako, bila kujali haya ni majira gani unayopitia. Lakini lazima uwe imara katika majira yote. Najua nazungumza na watu ambao wengine wamefiwa na ndugu zao, lakini nazungumza na watu ambao wako kwenye karantini. Inawezekana nazungumza na watu ambao wamejitenga, wamejiisolate mahali kwenye vyumba vyao, na sauti yangu inafika mpaka hospitalini, inafika mpaka kwenye wodi aliyolala mgonjwa, inafika kwenye nyumba ya mtu aliyolala, nikimwambia jitie moyo kwa Bwana, ugonjwa huo hautakuua, maana si majira yako ya kufa, ni majira yako ya kuinuka ili utangaze wema wa Bwana katikati ya walio hai. Kwa hiyo nyakati hizi ni za kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Mtafute Mungu kwa bidii kuliko wakati mwingine wowote. Namba moja. Namba mbili. Moja, nimesema mwanadamu anafungwa na lango la majira. Namba mbili, nyakati zako ziimarishe mahusiano yako na Mungu sasa kuliko wakati mwingine. Namba tatu, ni wakati wa kuhitaji hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu katika kuingia kwako na kutoka kwako. Hebu soma pamoja na mimi katika kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 17. Yohana 14 mstari wa 17. Twende pamoja kidogo kidogo, maana baadaye tuna maombi makubwa tunayotaka kuachilia Kulinganisha na hali na mazingira unayopitia. 14:17 anasema, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Ule mstari wa 16 anasema, nami nitamuomba Baba, naye Baba atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumtambua, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa ndani yenu, naye amekuwa ndani yenu. Anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Naja kwenu. Bado kitambo kidogo, ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinahitaji hekima ya kumjua Roho Mtakatifu na utendaji wake kazi. Ni wakati wa kutafuta hekima ya Mungu ya namna ya kuingia na namna ya kutoka, ya namna ya kula na namna ya kunywa, ya namna ya kuhusiana na watu, na kufuata hekima zile za kitabibu ambazo zinaachiliwa kwetu: kunawa mikono mara kwa mara, kusanitize mikono yako mara kwa mara, isolation, keep distance, vyote vinahitaji hekima ya Mungu. Na kama Mungu hawezi kutusaidia kutuvusha hapa, hakuna mtu atakayebaki kwenye uso wa nchi. Na kwa sababu hekima za wanadamu zimeshindwa, hekima za madaktari zimeshindwa, hekima za wanazuoni zimeshindwa, tunamhitaji Yesu na hekima yake apate kutusaidia. Na kama maprofesa wa tiba za mwanadamu wamekwama, ni wapi pa kukimbilia isipokuwa ni kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai? Kwa hiyo angalia ule mstari unasema, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na za wokovu tele na za hekima. Tuangalie kipengele kinachofuata cha 4, kinasema maarifa. Maarifa. Tunahitaji maarifa ya Mungu. Maarifa yanapatikana kwenye neno la Kristo. Maarifa hayapatikani nje ya Kristo. Kwa hiyo anaposema hekima na maarifa, tunahitaji anayetoa maarifa sahihi, ambaye maarifa ni mojawapo ya seven spirit of Lord. Maarifa ni sehemu ya roho saba za Mungu. Kwa hiyo tunahitaji maarifa. Lakini hebu tumwangalie Mtume Paulo anasemaje kwenye Wakolosai 3:16. Mtume Paulo anasemaje kwenye Wakolosai 3:16? Anasema maneno haya ambayo ni muhimu sana. Inawezekana uko kwenye isolation, inawezekana uko karantini, unahitaji. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hiyo kama kuna kipindi tunachomhitaji Mungu ni kipindi hiki. Inawezekana huendi Bible study, inawezekana huendi kanisani, inawezekana uko kwenye karantini, inawezekana umejiisolate kwa sababu una siku 14 za kuangalia afya yako. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, tena mkifundishana, tena mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo. Nataka nikwambie, baba anawahi kurudi nyumbani. Mnatumia huo muda kuangalia DSTV au kuingia kwenye maombi. Sisemi kuangalia DSTV ni vibaya, sisemi kuangalia television ni vibaya, lakini kwa sababu hata mimi napenda kuangalia kitu kimoja tu kwenye television, WWE, basi mieleka. Inawezekana na wewe unapenda kuangalia mieleka kama mimi, lakini neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Anasema huko nyumbani mkiimba zaburi Na mkiimba tenzi za rohoni, mkifundishana, mkionyana. Kama kuna kipindi kizuri ni hiki ambapo wababa wanarudi nyumbani mapema. Tumia huo muda kujua tabia ya watoto wako. Tumia huo muda kujua tabia ya mke wako. Tumia huo muda kujua tabia ya watu wa nyumbani kwako. Tena ni wakati mzuri, maana watu wengi wanafanya kazi wakiwa nyumbani, na kufanya kazi ukiwa nyumbani sio mchezo. Kufanya kazi ukiwa nyumbani kunahitaji discipline ya kula, kunahitaji discipline ya namna ya kujitenga. Unahitaji muda wa namna ya kuingia na namna ya kutoka. Kwa hiyo wakati huu ndio wakati mzuri ambapo lazima neno la Kristo lipate nafasi. Ndio pale kile kipengele ninachosema hekima na maarifa. Hekima na maarifa. Nimetumia neno maarifa. Maarifa maana yake knowledge, knowledge, knowledge yako mbele za Bwana. Lazima uongeze maarifa yako katika kumjua Yesu. Lazima uongeze maarifa yako katika kumjua Roho Mtakatifu. Lazima kipindi hiki cha karantini, kipindi hiki cha isolation, lazima uongeze kiwango chako cha kumtafuta Bwana, kiwango chako cha kumcha Bwana, kiwango chako cha kutafuta uso wa Bwana. Na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana kule nyumbani, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ninatamani ya kwamba neno la Mungu likae katikati ya kila mmoja awapo nyumbani kwake. Kipindi hiki usitafute maneno, tafuta neno, lakini litaumba jambo jipya kwenye maisha yako. Maana Biblia inasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na pasipo yeye hapakufanyika kitu chochote. Lakini huyo neno alikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho umejiisolate, kipindi hichi ambacho uko kwenye karantini, kipindi hiki ambacho unafanyia kazi nyumbani, ni kipindi cha kutafuta muda wa kusoma neno la Mungu likae ndani yako katika uweza wote wa kimbingu, likae ndani yako, likae katikati ya familia yako, likae katikati ya nyumba yako. Tenzi na zaburi zianze kuimbwa, ni jambo la muhimu sana. Usikubali ibada yako ikaibiwa, usikubali kumtafuta Mungu kwako kukaibiwa, usikubali roho ya woga na hofu ikaua ibada ndani yako. Lazima ibada iibuke ndani yako, lazima ibada iinuke ndani yako. Mumwabudu Bwana mioyoni mwenu, mkijua ya kwamba yeye ndiye asili ya mambo yote, yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, ni mtakatifu wa Israeli. Jambo la tano, kumcha Bwana. The spirit of worshiping God, kumcha Bwana. Methali 1 anasema maneno haya. Methali 1, wewe unayejiandaa, nitasoma Methali 1, nitasoma Methali 9, nitasoma Methali 10, nitasoma Methali 14. Lakini tuanze na Methali 1. Ule mstari wa 7. Anazungumza kwenye mstari ule ule wa Isaya 33:6. Anasema hekima na maarifa na kumcha Bwana, na kumcha Bwana. Sasa niko kwenye kipengele cha 5 cha kumcha Bwana. Kumbuka kipengele cha kwanza, haya ni majira gani kwako? Nini kikupasacho kutenda katika majira haya? Kipengele cha pili ni kutengeneza mahusiano yako na Mungu, kuyafanya imara mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na Mungu. Jambo la tatu nikasema unahitaji hekima ya Mungu ya namna ya kuingia na namna ya kutoka. Jambo la nne nikasema unahitaji maarifa, na maarifa yanapatikana kwenye neno la Mungu. Namba 5 nikasema kumcha Bwana. Na Methali 1:7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Hebu tusogee 9:10. 9:10. 9:10. Methali 9:10. 9:10 anasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kwa hiyo lazima ukubali mambo haya Yawe ndani yako. The spirit of worshiping God. Hakikisha roho ya ibada haiondoki kwako. Narudia tena, that is a very very important. Hakikisha roho ya ibada haifi. Ibada ni intimacy yako na Mungu, ni mahusiano yako ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuyadescribe. Ni mahusiano ya ndani. The spirit of worshiping God. It is the intimacy between you and God. Kati yako na Mungu ni mahusiano ya ndani. Yalinde kwa gharama yoyote, yalinde kwa gharama yoyote, yasife. Oh, haleluya, haleluya. Anasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Unahitaji wisdom, mche Bwana. Unahitaji wisdom ya kuingia na kutoka, mche Bwana. Unahitaji maarifa, mche Bwana. Unahitaji, maana kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Anasema na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kumjua Mungu na uweza wake ni ufahamu. Ni ufahamu, ni ufahamu. Hebu tusogee 10:27. 10:27. Anasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Oh, haleluya. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Yuko mtu ambaye sasa hivi kwa sababu ya coronavirus yuko kwenye hofu ya kifo, yuko kwenye fear of death au fear of unknown, roho ya hofu ya usichokijua, the spirit of fear unknown. Anasema kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka nikutie moyo uliyelala kitandani. Kumcha Bwana, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Ongeza siku za mtu. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka nikutie moyo uliyelala kitandani. Kumcha Bwana, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Itapunguzwa, itapunguzwa. Miaka ya wasio haki itapunguzwa. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunahitaji spirit of worshiping God. Hakikisha roho yako ya ibada hakuna anayeweza kuiua ndani yako. Roho yako ya ibada itunze kwa gharama yoyote. Roho yako ya ibada isiuawe na kitu chochote. Roho yako ya ibada itunze kwa gharama zozote. Haleluya, haleluya. Lakini kwenye Methali 14:27, Methali 14:27 anasema kumcha Bwana ni chemchem ya uzima. Inawezekana uko kwenye hali ya kukata tamaa. Inawezekana uko mahali unatafuta neno la mwisho. Inawezekana uko mahali unatafuta the last word, neno la mwisho. Inawezekana umemuita mchungaji akupe sakramenti ya mwisho. Oh, ninataka nikutie moyo mahali ulipo kwamba kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi ya mauti. Kuna roho iliyoachiliwa kwenye uso wa nchi inaitwa mauti. Nitaizungumza baadaye. Nitaizungumza baadaye. Lakini Biblia inasema kumcha Bwana ni akiba. Ayubu 22:25. Ayubu 22:25. Ayubu 22:25. Najua na mtu wangu wa mitambo anaenda pamoja na wewe na kudisplay hizo mistari kwa faida wale ambao hawako na Biblia zao. Ayubu 22:25. Oh, Roho Mtakatifu nisaidie. Nisaidie, maana kuna kitu natamani leo tusukume hapa. Anasema naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Ngoja nirudie. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako. Nimesema kumcha Bwana, kufanye kumcha Bwana kuwa treasury yako. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Mfanye Mwenyezi na neno lake kuwa hazina ndani yako. Na ndio maana nasema na neno la Kristo nalikae kwa wingi ndani yako.
Kwa sababu neno la Kristo ni hazina. Sawa na mtu aliyeweka fedha hazina, na neno la Kristo ndani yako ni hazina. Katika kipindi hiki cha isolation, katika kipindi hiki cha karantini, katika kipindi hiki cha kujitenga na kufanyia kazi nyumbani, ifanye neno la Mungu kuwa hazina yako. Oh, haleluya, haleluya. Kuwa hazina yako. Nataka nikwambie, kumcha Bwana ni mojawapo ya seven spirit of Lord. Unaipata katika kile kitabu cha Isaya 11 mstari wa 2 na wa 3. Muda haututoshi, lakini anaye kudisplay anaweza kudisplay kwa ajili yako. Isaya 11, 22, 23. Unaposema kumcha Bwana, maana yake unakaribisha Roho wa Bwana kukaa ndani yako. The seven spirits of Lord zikae ndani ya maisha yako. Roho saba za Mungu zikae kwenye maisha yako. Sehemu muhimu sana. Nyuma ya corona au COVID-19 kuna nini? Kuna nini nyuma yake? Nisikilize kwa makini. Tega sikio lako. Hatutaweza kuomba sawasawa tusipojua nyuma yake kuna nini. Hatutaomba sawasawa tusipojua coronavirus imebeba nini. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba inamwisolate mtu. Kwa hiyo automatic coronavirus inatenga mahusiano ya watu. Kwa hiyo ngoja nikutajie roho. Roho kubwa iliyoko kwenye nyuma ya coronavirus ni roho ya hofu. The spirit of fear. Kila mtu ana hofu. Dunia imejaa hofu. Wafalme wamejaa hofu. Makuhani wamejaa hofu. Manabii wamejaa hofu. Wamejifungia. Wamejifungia. Wamejaa hofu. Ukiwauliza wanaogopa nini, hawajui exactly wanachoogopa. Kwa hiyo kitu ambacho dunia coronavirus, that is a spirit from the devil. Ni roho kutoka kuzimu. Imekuja na spirit of fear. Fear unknown. Okay, ngoja nizungumze kwa Kiingereza. Fear unknown. Ukimuuliza mtu unaogopa nini, anaogopa kitu asichokijua. Okay. Tunapigana vita vya namna gani? Rais amedeclare kwamba nchi ya Tanzania iko kwenye vita vya coronavirus. Vita hivi havina umbo. Vita hivi havina sura. Vita hivi havina rangi. Kwa hiyo tunapigana na kitu kisichoonekana, kitu kisichokuwa na sura, kitu kisichokuwa na umbo. Kwa hiyo unapopigana na kitu kisichoonekana, kitu kisichokuwa na sura, kitu kisichokuwa na umbo, maana yake kiko kwenye spiritual realm au kiko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hauwezi kupambana nacho kimwili, lazima uende kwenye roho. Walioko kwenye roho wanaweza kunielewa. Mwanadamu anaishi kwenye ulimwengu mbili, kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Na kama vita tunayopigana nayo haiko kwenye ulimwengu wa mwili, maana ungekuwa kwenye ulimwengu wa mwili, madaktari wangekava kwamba ni tatizo ni nini, asili ya ugonjwa huu ni nini, inatokana na nini. Tuliambiwa ni kunywa supu ya popo, tuliambiwa ni kunywa supu ya nyoka, lakini tunaona hivyo vyote ilikuwa propaganda. Hii ni roho kutoka kuzimu, na kama ni roho kutoka kuzimu, ndio maana haina sura, haina umbo, haina rangi, hatujui ukubwa wake. Kwa hiyo we are fighting with the spirit. Na kama tunapambana na roho, ni lazima tuingie katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Roho ya hekima na kumcha Bwana vikae ndani yako, ili uweze kuingia katika ulimwengu wa roho, ukapigane katika ulimwengu wa roho. Wako watu watapoteza kazi kwa sababu vita viko kwenye ulimwengu wa roho. Wako watafunga makampuni kwa sababu vita viko kwenye ulimwengu wa roho. Lazima ujue namna ya kupangua kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ile roho imeachilia spirit of fear, Roho ya hofu. Tabia 7 za roho ya hofu. Tabia 7 za roho ya hofu. Tabia ya kwanza ya roho ya hofu, inaua maono. Killing vision. Kama kuna mtu alikuwa na mpango wa kusoma, anafikiria kufanya jambo lingine. Kuna mtu alikuwa ameshajiandaa kufanya mtihani wake wa kidato cha 6, yuko stranded, hajui afanye nini. Kuna mwingine alikuwa anaingia kidato cha 5, yuko stranded, hajui afanye nini. Kuna alipaswa kuingia mtihani wake wa mwisho wa kumaliza digrii yake, yuko stranded, hajui afanye nini. Kwa hiyo nyuma ya coronavirus imebeba sio hofu tu, imebeba spirit of killing vision. Twende pamoja. Inaua maono ya mtu. Na kuna watu wamekata tamaa. Kuna watu walikuwa na scholarship zao zimeahirishwa, maana inaua maono. Usipojua kuingia kwenye ulimwengu wa roho ukapangua, umepata hasara. Inaondoa focus. Kile kitu ulichokuwa una focus, kile kitu ulichokuwa unakiendea, ile mipango uliyokuwa nayo ya short term, ya long term, ya middle term, zote zimecollapse. Unahitaji kukaa chini na kupanga upya focusing yako. Kwa nini zimeua? Zimeua ile focusing yako. Na kwenye focus kuna plan. Na kwenye focus kuna strategic plan. Na kwenye strategic plan kuna long term plan, kuna short term plan na kuna middle plan. Angalia zimebaki zipi baada ya coronavirus. Inawezekana focus yako yote imeondolewa, strategic plan yako yote imeondolewa, focus yako yote imevurugwa. Lakini inawezekana leo kama hatutasaidia mabinti zetu walioko likizo, maono yao na focus yao itaharibika. Wengine tayari tunavyozungumza wana ujauzito. Maana adui halali ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Lazima tuwalinde watoto wa kike kwa gharama yoyote. Lakini inawezekana una mtoto wako wa kiume ameanza kuvuta bangi, ameshaanza mkonja madawa kulevya kwenye hiki kipindi ambacho tuko kwenye likizo. Kwa hiyo yanaua maono, yanaua focus. Kwa wazazi lazima kukaa karibu na watoto kuliko wakati mwingine. Usiseme huyu ni mtoto wa chuo kikuu, usiseme huyu ni wa kidato cha 5, usiseme huyu ni cha 4, usiseme huyu ni cha 6. Maadamu ni mtoto wako, kaa naye karibu, kaa naye karibu, msaidie kwa karibu, ili maono aliyo nayo yasije akafa katikati ya njia, asije akajiingiza kwenye company au kwenye mobu itakayoua maono aliyo nayo, itakayomuondoa kwenye focus aliyokuwa nayo. Biblia inasema kwenye Habakuki 2 mstari wa 2 hata wa 3, andika maono uliyo nayo, andika njozi ulizo nazo, zijapokawia zingojee, maana hazitasema uongo. Kwa hiyo andika, andika, muhimize asome mstari, mwambie andika maono uliyo nayo, yajapokawia yangojee, hayatasema uongo, yatatokea, yatakuja. Ni lini? Lazima tupambane kwenye ulimwengu wa roho, tuondoe coronavirus ili watoto wetu maono yao yasife, ili watoto wetu wasiondoke kwenye focus. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Hofu inaleta mauti ya kimwili na kiroho. Hofu inaleta mauti ya kimwili na kiroho. Wataalamu wa saikolojia wanasema mtu aliye na hofu, immunity ya mwili wake inashuka. Mtu aliye na hofu, immunity ya mwili wake inashuka. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba hofu haikai kwako ikashusha immunity ya mwili wako. Hakikisha hofu haikai ndani yako, maana roho coronavirus imekuja na hofu inayoleta mauti ya kimwili na kiroho. Na watu wanatafuta habari mbaya, wamekufa wangapi, wangapi ni wagonjwa, ili kusaidie nini? Unataka waliokufa ili kusaidie nini? Ili umsaidie shetani kufurahi? Hatutaki idadi ya waliokufa, tunataka idadi ya walio hai, tunataka idadi ya waliopona, ili watutie moyo tusonge mbele. Oh, haleluya! Maana Kwa watu wengi wanatafuta habari za watu waliokufa na idadi ya watu waliokufa. So what? Wakusaidie nini? Asante rais wangu. Anauliza maswali, unawataka waliokufa ili wakusaidie nini? Na mimi nauliza maswali kwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Unawatafuta waliokufa ili wakusaidie nini? Hakuna uhusiano kati ya waliokufa na walio hai. Kwa sababu roho hii ya coronavirus nyuma yake imebeba the spirit of death, roho ya mauti ya kimwili na kiroho. Jambo la nne, roho ya coronavirus imebeba hofu, na hofu ina tabia ya kutupa nje imani. Hofu na imani havikae pamoja. Kwa hiyo watu wengi sana, hata waliookoka, hata wanaoamini, hata tunaowategemea watutie moyo, hofu ni kubwa kwao kuliko imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo angalia imani yako imetindika kiasi gani. Imani inapungua, imani inaongezeka, imani inakufa. Imani ina tabia sawa na tabia ya mtu, inakuwa, inaongezeka, inakufa. Imani yako katika majira haya iko kwenye kiwango kipi? Imekuwa, imeongezeka au imekufa? Maana imani ina tabia ya kukua, na kama imani yako imepungua, maana yake umepunguza kumtafuta Mungu, umepunguza mahusiano yako na Mungu. Kama imani yako imekufa, maana yake imani yako juu ya Kristo Yesu imekufa. Lakini kama imani yako imeongezeka, kuna connection ya kuongezeka kwa imani yako na roho ya kumcha Bwana ndani yako. Oh, haleluya, haleluya. Namba tano, namba tano, namba tano. Hofu inaondoa kufikiri sawa sawa. Thinking capacity yako inavurugwa. Roho ya hofu ikiingia ndani yako inavuruga uwezo wako wa kufikiri na uwezo wako wa kuamua na uwezo wako wa kutenda. Kwa hiyo pambana katika ulimwengu wa roho, mambo haya sita, mambo haya matano yasifanye kazi ndani yako. Kuamue sawa sawa, lazima kufikiri sawa sawa na kuamua sawa sawa. Namba 6, utatembea sawa sawa kuhakikisha kwamba kesho yako na future yako imekaa sawa sawa, kwa sababu watu wengi wamekata tamaa na kukatishwa tamaa. Kesho yao hawaioni, wamejifungia. Kesho yao hawaioni, hawaendelei na biashara. Kesho yao hawaioni, hawaendelei kusoma hata wapo nyumbani. Kesho yao imekuwa giza. Kwa hiyo ni roho ya kupambana nayo kwenye ulimwengu wa roho kuiondoa. Nyuma ya coronavirus kuna roho ya kutokumcha Bwana. Wengi wamejifungia ndani lakini hawaombi. Kwa hiyo coronavirus inaondoa roho ya ibada. Kwa hiyo hakikisha shetani kwa gharama yoyote haondoi roho ya ibada ndani yako. Ibada imebeba mambo matatu. Ibada imebeba sadaka, neno na maombi. Hakikisha neno haliondoki ndani yako, maombi hayaondoki ndani yako. Hakikisha unamtolea Bwana sadaka. Jiulize swali, toka umekaa kwenye karantini umeenda kanisani mara ngapi? Toka umekaa kwenye karantini umetoa sadaka mara ngapi? Kuzimu kunapokea sadaka, hata mbingu inapokea sadaka. Kwa hiyo lazima nyuma ya coronavirus upambane na roho hii ya kuto kumwabudu Bwana, roho ya kuto kumcha Bwana, roho ya kunyimwa ibada. Usikubali kwa gharama yoyote ukanyimwa ibada. Hiyo ni namba ngapi? Namba 7. Hakikisha unafanya ibada na kwenye ibada yako unamtolea Bwana sadaka. Achilia sadaka yako pale ambapo Bwana amekupa roho yako kupenda kuachilia. Wangapi waniambie ukweli, toka coronavirus imeanza wamemwabudu Bwana na kuachilia sadaka? Kwa hiyo utagundua kwamba kuna namna mahusiano yetu na Mungu yanaharibiwa. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hiyo unaponyimwa kumtolea Bwana sadaka, maana yake unalegeza mahusiano yako, unaharibu agano lako na Mungu.
Maana anasema, hasemi nikusanyieni walokole, hasemi nikusanyieni waliookoka, anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo shetani anacheza navyo ni kukunyima ibada na kukunyima kutoa sadaka na maombi na maombezi. Kwa hiyo ukisoma Zaburi ya 20 anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na yatimize mashauri yako yote. Kwa nini? Anajua kuna nguvu ya sadaka. Unapotoa sadaka yako unatengeneza agano lako na Mungu. Unapotoa sadaka yako unaimarisha agano lako na Mungu. Unapotoa sadaka yako unajiwekea ulinzi wako na Mungu. Unapotoa sadaka yako unahakikisha ya kwamba jicho la Mungu haliondoki kwenye maisha yako. Na kushauri, usinyimwe kutoa sadaka yako, usinyimwe roho ya ibada kwa Mungu wako. Watu wengi sana wamenyimwa roho ya ibada. Namba nane, namba nane, namba nane. Nyuma ya coronavirus inaua uchumi. Uchumi wa mtu binafsi, uchumi wa taifa na uchumi wa dunia. Kwa hiyo dunia ina the big crisis ya economy. Kwa hiyo ni lazima tushughulike na uchumi wa nyumba ya mtu binafsi, tushughulike na uchumi wa kwenye ndoa yako, tushughulike na uchumi. Na watu wengi sana watapoteza kazi, na watu wengi sana watapoteza kazi, na wengi wameshapoteza kazi. Na kutia moyo, oh, hiyo kazi uliyopoteza usikate tamaa. Bwana atakuinulia kazi nyingine. Bwana atakupa kazi nyingine. Majira ya Bwana yanakuja. Atainua kazi nzuri kuliko kazi ya kwanza. Atainua kazi bora kuliko kazi ya kwanza. Maana najua utaingia sasa kupambana kwenye ulimwengu wa roho. Nimekuambia vita vya coronavirus haviko kwenye mwili, nyama na damu. Viko kwenye ulimwengu wa roho. Wapepo wabaya wanaokaa kwenye ulimwengu wa roho, wapepo wachafu wanaokaa kwenye ulimwengu wa roho, ambao kazi yao ni kukill vision, ni kukill focus, ni kuleta death spirit, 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 death spirit, physical na spirit. Vinakuja vinaua, vinaua imani, vinaua mahusiano, vinaua future, vinaua plan. Kwa hiyo lazima upambane navyo kwenye ulimwengu wa roho. Tuache madaktari, tufuate taratibu na sheria na kanuni za afya, tunawe mikono, tukae tu keep distance, vyote tufanye, lakini vita vyetu sio kujifukiza. Vita vyetu ni kwenye ulimwengu wa roho, maana tunapigana vita visivyo na sura, visivyo na umbo, visivyo na rangi, ambavyo hatujui ukubwa wake ni kiasi gani. Kwa hiyo hivi vita sio kwenye mwili, nyama na damu, ni kwenye ulimwengu wa roho, wa mapepo wabaya wanaotoka kuzimu. Anasema na tukisha pigana kisha kusimama. Tusimame kweli kweli kwenye neno la Kristo. Tusimame kweli kweli kwenye maombi. Tusimame kweli kweli kwenye kumcha Bwana. Tusimame kweli kweli kwenye ibada. Tusimame kweli kweli kwenye kutoa sadaka zetu ili tuimarishe agano letu na Mungu. Oh, haleluya, haleluya. Usikubali moyo wako wa ibada ufe. Usikubali kutokumtolea Bwana sadaka kwa gharama yoyote. Wewe ulioko kwenye isolation, wewe ulioko kwenye karantini, jifunze kumtolea Bwana sadaka. Unaweza kutoa online, unaweza kutoa kwa M-Pesa, unaweza kutoa kwa Tigo Pesa, unaweza kutoa, toa sadaka mahali moyo wako unakutuma kutoa. Oh, haleluya. Sadaka yako iimarishe agano lako na Mungu. Neno la Mungu lisiondoke ndani yako, likae kwa wingi. Tafuta muda wa kutosha kusikiliza neno la Mungu kuliko kusikiliza maneno ya watu. Tafuta muda wa kutosha wa kusikiliza neno kuliko kusikiliza wamekufa wangapi. Tafuta muda wa kusikiliza neno la Mungu kuliko kusikiliza ya kwamba wagonjwa ni wangapi. Hii ni wa vita hivi ni vya kwako na nyumba yako. Vita hivi ni vya kwako na jirani yako. Vita hivi, ndio maana napofundisha kanuni ya maombi ya kinabii yanashikana na mavitu vinavyovifundisha mahali hapa. Tafuta neno la Mungu na sio maneno. Usife kabla ya wakati wako.
Tafuta utulivu wa kuomba wewe na familia yako. Tafuta utulivu wa kuomba wewe na nyumba yako, wewe na vijana wako, wewe na familia yako. Sio kipindi cha kujiisolate hata kwa Mungu. Sijakwambia ujiisolate kwa Mungu. Huu ni wakati wa kutafuta ukaribu na connection na Mungu, sio kujiisolate. Jiisolate, keep distance between you and the others, but be close with God. Hallelujah. Jiweke karibu na Mungu kuliko wakati mwingine. Jiweke karibu na Mungu kuliko wakati mwingine, wewe na familia yako. Lakini je, ni marafiki gani wanaokuzunguka? Marafiki wabaya huharibu tabia njema. Tafuta marafiki sahihi katika majira na muda huu. Wapendwa wasikilizaji wangu, nimepitia maeneo mengi kwa haraka mno. Vitu nilivyofundisha ningeweza kuvifundisha hata kwa siku 4, lakini nimevikombakti kwenye dakika hizi ambazo Mungu amenipa. Nataka tuingie pamoja na wewe kwenye maombi ya kushughulika kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mambo haya 8, 9, 10 niliyoyazungumza. Nimezungumza nyuma ya coronavirus inaua maono, inaua focus. Focus imebeba strategic plan ya middle, ya long term na ya short term, lakini imebeba mauti ya kimwili na kiroho, lakini imebeba mauti ya imani, lakini imebeba kufikiri vyema, inaua kufikiri na kuwaza. Nami nataka tuingie kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele za kiti chako cha neema na rehema saa hii ya jioni. Ninafika kwenye chumba na kwenye nyumba ya msikilizaji wangu. Ninafika mahali pale alipo mpendwa ambaye amekata tamaa. Ni umesema pamoja nasi ya kwamba vita vyetu sio juu ya mwili, nyama na damu, ni katika ulimwengu wa roho. Maana vita tulivyo navyo havina rangi, havina sura, havina muonekano, maana yake havionekani. Kwa hiyo ni vita vilivyoko katika ulimwengu wa roho. Nami kwa utukufu na kwa uwezo ulionipa kama kuhani wako wa zamu, umenipa neema ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Enyi nguvu za giza, enyi falme za giza, enyi mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mlioachilia roho ya hofu, mlioachilia roho ya hofu, maana Biblia inasema wenye hofu hawajaingizwa katika pendo la Kristo Yesu. Na kemea katika jina la Yesu roho ya hofu, toka, mwachie huyo mtu, toka, mwachie huyo mtu, toka, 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 toka. Naingia kwenye hiyo nyumba iliyoachilia roho ya mauti, naingia kwenye hiyo nyumba iliyoachilia roho ya hofu. Fanya vita, fanya vita. Wewe unayenisikiliza, fanya vita. Naingia kwenye hiyo nyumba kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mauti, mauti ya kimwili, mauti ya kiroho, mauti ya kiuchumi, toka, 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 toka. Ninakukemea kwa jina la Yesu. Mwachie huyo mama, mwachie hicho kifua, achie hicho kiuno, achie huo mgongo, achie hicho kichwa, achia hilo tumbo, achia tumbo la uzazi, achia hiyo mifupa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mauti uliokuja na coronavirus, ninakuendea kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na kuamuru toka, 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 toka kwenye hiyo familia. Umeua focus yao, umeua maono yao, umesababisha wamepunguzwa kazi, umesababisha wamerudishwa nyumbani, umesababisha anapata nusu mshahara. Toka, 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 toka. Na kuja na nguvu ya damu ya Yesu, na kuja na nguvu ya msalaba. Achia, achia hiyo nafsi, achia hiyo roho, achia huo mwili, achia, achia, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mamlaka za giza, falme za giza, mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, iwe mmeshika kwenye ardhi, achia ardhi, achia, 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 iwe kwenye hiyo nyumba, iwe kwenye hiyo malango ya huyo mama, ya huyo bibi, ya huyo babu, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mamlaka za giza, falme za giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, roho ya uharibifu, roho ya mauti, na kuamuru leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu imeandikwa, ugonjwa huo hautamuua, ugonjwa huo hautamuua. Achia huyo mgonjwa aliyoko hospitalini sasa. Yes, achia, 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 achia. Ninakuona, mwachie, mwachie, mwachie. Achia hicho kifua, achia hilo tumbo, achia hicho kiuno, achia mifupa, achia, achia kwa jina la Yesu. Wewe ulioko karantini, wewe ulioko karantini, wewe ulioko kwenye isolation, unasumbuliwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninapita kwenye damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Magonjwa yote ya kurithi, magonjwa yote ya kuambukiza, magonjwa yote ya kurithi, magonjwa yote ya mlipuko, toka, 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 toka. Msikilizaji wangu, mahali popote ulipo, ombea magonjwa aina tatu: magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kuambukiza. Kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mlipuko, iwe mmetokea mahali mlikotokea, kwa jina la Yesu. Uwe mmekuja kwa njia mliokuja, kwa jina la Yesu. Toka, mwachie huyo mtu, toka, mwachie huyo mtu, toka, mwachie huyo mtu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya homa ya mapafu, magonjwa ya homa ya mapafu, toka, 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 toka kwenye hii nchi, toka kwenye hii ardhi, toka, toka kwenye hiyo nyumba, toka, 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 toka. Iko nyumba ya mtu mmoja anatoa sadaka yake sawa sawa, lakini ndani yake kuna magonjwa ya mlipuko. Ewe homa ya mapafu, toka, toka, toka. Mgando kwenye damu, damu kuganda, damu kuganda kwa sababu ya virusi. Oh, kwa jina la Yesu, virusi kwenye damu, virusi kwenye bone marrow, toka, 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 yeyuka, yeyuka kwenye artery na kwenye pelmira, toka, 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 yeyuka, yeyuka kwenye mishipa mikubwa, kwenye mishipa membamba ya damu, kwenye moyo, kwenye mapafu, damu inakopata oksijeni, toka, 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 achia, achia, achia. Tunakupitia kwenye ulimwengu wa roho, maana huna sura, maana huna umbo, maana huna rangi. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mamlaka za giza, falme za giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, roho ya uharibifu na kuzimu, sikia. Mwachie huyo mama, mwachie huyo mama, mwachie, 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 mwachie huyo baba, mwachie huyo kijana, mwachie huyo mzee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka za giza, falme za giza, mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, toka, toka. Asima, kifafa, toka, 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 toka. Mwachie huyo kijana, mwachie huyo binti anayeanguka na kuungua, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa, magonjwa yasiyoambukiza, ukimwi, pressure, kisukari, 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 yes, kisukari, yes, kisukari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yasiyoambukiza, pressure, kisukari, toka, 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 toka. Magonjwa yasiyoambukiza, pressure, kisukari, toka. Achia hiyo insulin, achia hiyo insulin, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia hiyo nyumba, achia huyo baba, achia huyo mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Homa ya ini, homa ya ini, homa ya ini, vunjika, vunjika, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kansa kwenye damu, kansa kwenye damu, kansa kwenye damu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kansa kwenye utumbo mpana, kansa kwenye koo, kansa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kansa ya tezi dume, toka, toka kwa huyo baba, toka, toka. Kansa, toka. Presha ya macho, presha ya macho, toka, toka, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes, nakemea magonjwa ya kuambukiza, ukimwi, asma, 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 coronavirus ni magonjwa ya kuambukiza, ukimwi ni magonjwa ya kuambukiza. Toka, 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 toka. Mwachie huyo baba, damu yake sasa ikasafishwe na damu ya Yesu kwenye bone marrow ambapo damu inatengenezwa, wale wadudu walioko kule wakayeyuke, wakafe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza mene mene tekeli na peresi. Ufalme wako umeanguka, ufalme wako umefitinika, hautasimama tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, magonjwa napita sasa, naombea utumbo mpana, utumbo mpana, utumbo mwembamba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naachilia uponyaji kwenye utumbo mpana, kwenye utumbo mwembamba, kila aina ya uvimbe ukayeyuke, ukayeyuke. Naachilia uponyaji kwenye moyo, kwenye figo, kwenye ini, kwenye bandama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ogani za ndani, ogani za ndani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Henia, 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 hiyo mishipa ikakae sawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabakakashikiria baba rabakoshanda rabababa ripakoshika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakuja kwenye mbavu, naombea hiyo mbavu, naombea hiyo mbavu ya kulia, naombea mbavu za kushoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa, hiyo nimonia iliyojificha kwenye mbavu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nakuja kwenye mapafu, naachia damu ya Yesu kwenye mapafu la kulia, kwenye pafu la kushoto, kwa jina la Yesu. Naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Napita kwenye koo la chakula, napita kwenye koo la hewa, naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu. Na wataalamu wanasema vile virusi vya korona vinapitia kwenye koo, liwe koo la hewa, liwe koo la chakula. Toka, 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 achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninapita kwenye masikio yako, kwenye pua yako, kwenye mdomo wako, kwenye macho yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napita kwenye ubongo wa mbele, kwenye ubongo wa kati, kwenye ubongo wa nyuma, kwa jina la Yesu. Naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Achia damu ya Yesu, achia damu ya Yesu, achia damu ya Yesu. Vita tulio nayo haina sura, haina umbo, haina rangi, hatujui ukubwa wake. Pambana, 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 pambana kwenye ulimwengu wa roho. Ng'oa, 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 ng'oa nguvu za giza, falme za giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Tangaza, tangaza. Tangaza afya njema, tangaza ulinzi, tangaza kwamba hutakufa bali utaishi, tangaza baraka, tangaza kuinuliwa, tangaza mafanikio, tangaza maneno mema juu yako. Jitamkie maneno mema, jitamkie maneno ya baraka, jitamkie maneno ya ushindi. Rapakoshanda rababa rikanda rabakoshaka. Yes, tamka mema. Yes, tamka mema. Sema focus yangu haitakufa, sema maono yangu hayatakufa, sema biashara yangu haitakufa, sema ndoa yangu haitakufa, sema watoto wangu hawatakufa, sema sitakufa bila kabla ya wakati wangu. Tamka, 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 tamka. Damu ya Yesu, damu ya msalaba, damu inenayo mema inakusaidia kunena mema mbele za Bwana. Tamka, tamka ushindi, tamka ushindi, tamka baraka, tamka ya kwamba kazi niliyopoteza nitapata nyingine. Tamka, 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 usinyamaze. Tamka, tamka. Yes, endelea, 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 endelea. Nimekupa tu haya ili akupe nafasi ya kuendelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nimekuambia vita hivi havina sura, havina rangi, havina umbo, hatujui ukubwa wake. Viko kwenye ulimwengu wa roho, nasi tunaingia kwenye ulimwengu wa roho. Tunaingia kama makuhani, tunaingia kama wafalme, tunaingia kama makuhani, tunaingia kama wafalme. Kemea, kemea, ng'oa, ng'oa, bomoa, bomoa, teketeza, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hayatasimama, hayatakuwa. Hofu, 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 toka, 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 toka.
Tuna ujasiri kama Mariamu na Magdalena ambao hawakuingiwa na hofu, walienda kaburini kuligeuza wakisema nani atatusaidia kusogeza ile jiwe, lakini hofu haikuwazuia. Rapa koshaka, nami nalituma neno lako hapo mahali ulipo ambapo una hofu, kama vile ambavyo Mariamu na Magdalena walikuwa na hofu ya jiwe, lakini utakuta malaika amekuja kwenye nyumba yako, anakuinua, anakutia moyo, anakupa imani mpya katika jina la Yesu. Wanaokuletea mafundisho haya ni Lumen Online TV chini ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Tumainiel Mbwambo. Endelea kubarikiwa na kubarikiwa. Ukitamani kuachilia sadaka yako mahali popote pale ulipo unapotusikiliza ulimwenguni, kuna namba zinazopita kwenye skrini yako. Achilia sadaka zako na Mungu atakubariki. Na zile sadaka zitakapokuja, sisi binafsi tutaziombea pia, ili Mungu afanye imara agano lako wewe na yeye. Lakini jambo lingine, hakikisha una subscribe, una share, ili watu wengine wapate ujumbe huu, maana vita hivi havina sura, havina rangi, havina umbo, lakini ni vikali. Tunapambana rika lote, tunapambana matajiri, tunapambana maskini, tunapambana nchi zilizoendelea, tunapambana nchi maskini. Wote tumeingizwa kwenye vita ambayo tujui sura, umbo, rangi, lakini viko kwenye ulimwengu wa roho. Na sisi makuhani, na sisi kwenye maombi ya kinabii na maombi ya kikuhani na kifalme, tuna uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Maana vita vyetu si juu ya mwili, nyama na damu. Vita vyetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Nasi tutaingia huko, nasi tutamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Karibu tena mpendwa msikilizaji wangu, na wewe ambaye unatamani, una maombi yako, una mahitaji yako, kwenye namba zinazopita hapo, tuma message, eleza unachohitaji, tutakuombea na Mungu akubariki.
Ni salama moyoni mwangu nionapo amani kama
Ni salama.